Hello. Hi. Praise God. We are together again siku ya leo ili tuweze kuendelea kutokana na mahali niliacha jana. Nilisema jana ilikuwa siku yangu ya kwanza kuweka video kwa YouTube, kwa social media. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nilifaulu na nikaona wengi wenu mlinisupport. You followed my page on YouTube, on TikTok and Facebook. And by the grace of God, mtaweza kuendelea siku ya leo ili niweze kusema mawili matatu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Najua wengi wenu mliuliza maswali mingi, mlijiuliza maswali mingi kwa sababu nilisema ya kwamba the agano la kale ni kivuli cha agano jipya, na or the Old Testament is a shadow of the new. So today I would want to prove and to show how we can be able to get this information or this knowledge or this biblical truth from the Bible. Because the Bible says it is the word of God that sanctifies us. And I quoted John chapter 17, verse 17, that we are sanctified the word of God, and the word of God is the truth. And then I also quoted John chapter 15, verse 3, where our Lord and Savior Jesus Christ said that we are clean because of the word that he has taught us. Sisi ni wasafi kwa kupitia lile neno ambalo ametufundisha. Yesu Kristo ndiyo neno, Yesu Kristo ndiye ukweli. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuelewa hivyo hapa tunapoenda pamoja kulingana na ile uwezo Mungu atanipa, tuweze kusoma maandiko ili tuweze kujitambua sisi ni kina nani kulingana na neno, because the Bible is the only way, the word of God is the only way that can become our mirror, ili tuweze kujiangalia sisi kama wanadamu, kwa sababu baba yetu Adamu alipoumbwa pale aliumbwa na mchanga na mwili iliumbwa na mchanga, na ikiwa mwili ni mwili tu haina uwezo ingine, Mungu aliweza kupuliza nafsi yake na Adamu akawa kiumbe kilio hai. He became a living soul. Na from that time Adam na Mungu akaanza kuambatana, na tunaona ya kwamba Mungu aliweza kumtengenezea shamba at the east, akaweza kumeza miti pale, aina tofauti ya miti, na akaweza kumwambia hiyo miti. Wacha kwanza nisome ili tuweze kwenda pamoja. Genesis chapter 2 from verses 9. Let me start from verse 5. Wacha nisome, yeah, from verses 8. Genesis 2:8. Wacha nisome na Kiswahili. Naona hapa niko na Biblia ya Kiswahili. Neema imetosha, nitasoma vizuri. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani ya huyo mtu aliyemfanya. Aha. And then in English, and the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. Aha, verse 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Wacha nirudie hapo na Kizungu. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Praise God.
Nataka kuwaonyesha hiyo sasa tuliona, kwa sababu hiyo ni the Old Covenant, hiyo ni agano la kale, ili tuweze kujua katika Agano Jipya ni wapi tunaweza pata hii neno, ili tuweze kufafanuliwa na maandiko, ili tuweze kuelewa huu mti wa uzima unayeonekana katika bustani la Edeni inamaanisha nini. Tunaona katika ile bustani la Edeni kulikuwa na miti tofauti. Ingine ilikuwa ni mzuri kwa chakula, ingine inapendeza macho, na tunaona kuna mti wa uzima uliyekuwa katikati la bustani, na pia kuna aina ingine ya mti inaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa na hiyo ni kivuli, that is a shadow. I would want us to check in the New Testament where it talks about a tree. Kwa sababu maandiko inasema we should get a word from this, kutoka hapa pale pale. So tunapotafuta ukweli wa maandiko ni vizuri tuweze kulinganisha getting the true, getting the image and the truth, because Jesus Christ is the image. He is the revealed Savior. He is our revealed Redeemer. But in the Old Testament, he was just like a shadow. He was just a prototype. Na sasa hapa tunaona mti wa uzima umetajwa mahali pale. Na sasa ndio tuweze kujua ukweli wa hili neno, tutalipata wapi katika Agano Jipya? Tutaangalia katika Revelation, the book of Revelation chapter 2 verse 7. Revelation chapter 2 verse 7. Hata kama sita, unaweza andika Revelation chapter 2 verse 7. Acha tu nisome kwa sababu niko na Biblia tu hapa very fast. Aha, aha. Revelation chapter